Leo tumekutanika hapa katika ibada, sio kama siku zote tunavyokusanyika. Siku zote tunavyokusanyika tunakuja kumwabudu Mungu na kufanya yale yote ambayo Mungu anajua yanapaswa kufanywa katika ibada. Lakini leo ni tofauti. Leo kimsingi tumekuja mbele za Mungu, kila mmoja miongoni mwetu anayo mambo yanayomsibu na anataka Mungu aingilie katikati, ama anataka majawabu kutoka kwa Mungu juu ya yale yanayomsibu. Si ndivyo tulivyokuja leo? Vizuri sana. Ibada hii na maelekezo yote ambayo tumeyatoa kwamba tutafanya nini Jumatano, tutakutana kwa nini tutakutana Ijumaa, hayakutoka kwangu. Maelekezo hayo yalitoka kwa Mungu. Na ni kwa nini yalitoka kwa Mungu? Kwa sababu Mungu pia aliona hali halisi za maisha ya watu wa hapa kanisani. Na kwa sababu hiyo Mungu anataka kufanya jambo. Mmenielewa? Ibada yetu leo inaitwaje? Piga kelele zaidi. Kwenye darasa hili nitakuwa natumia maneno yafuatayo: waliokombolewa na Bwana na waseme, kesi yangu ni ya kipekee. Mmenisikia? Waliokombolewa na Bwana na waseme, waliokombolewa na Bwana na waseme. Zaburi 107 mstari wa pili. Zaburi 107 mstari wa pili. Maandiko anasema, na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Wasemeje? Kesi yangu ni ya kipekee. Wasemeje? Waliokombolewa na Bwana na waseme.
Kwa darasa fupi kabla ya neema ya Mungu kuachiliwa juu yetu wote. Katika ibada hii nataka kila mmoja wetu atarajie alama ya kukutofautisha wewe na wengine. Nataka kila mmoja wetu atarajie alama ya kukutofautisha wewe na wengine. Na katika ibada hii Mungu atakuwa akiandika historia yangu na historia yako kwa upya. Jioni hii Mungu atakuwa anaandika historia yangu na historia yako kwa upya. Kuna historia za watu katika ibada hii zinatakiwa na Mungu ziandikwe upya. Niko na maswali matano ya kujiuliza. Lakini wewe ni nani kudai kesi yako ni ya kipekee? Wewe ni nani hata kudai kesi yako ni ya kipekee? Wewe ni nani? Ni madai ya kujidai kiasi gani kudai kesi yako ni ya kipekee? Ni madai ya kujidai kiasi gani ya kudai kesi yako ni ya kipekee?
Swali langu la pili. Swali langu la tatu. Ni ugunduzi gani ulioufanya na kugundua kesi yako ni ya kipekee? Ni ugunduzi gani ulioufanya kugundua una kesi ya kipekee? Swali langu la nne. Hata hivyo, ni nini kinakufanya uamini kwamba wewe kesi yako ni ya kipekee? Nini kinakufanya uamini una kesi ya kipekee? Na swali la mwisho la tano, wewe ni nani kufikiri kile kinachowapata wengine hakiwezi kukupata wewe? Wewe ni nani kufikiri kile kinachowapata wengine hakiwezi kukupata wewe? Ibada hii kwa wale ambao mnapitia hali ya ukame kimaisha, ninakwambia kama Mungu aishivyo, hakutakuwa na hali hiyo kwenye maisha yako tena. Hakutakuwa na hali hiyo kwenye maisha yako tena. Maswali matano mmeyakopi. Swali la kwanza, ne? Umeona hilo swali? Hilo swali linaonyesha lazima uwe na kitu fulani ili kutoa madai tunayoyadai leo, si ndio? Lazima wewe na mimi tuwe watu fulani ama tuwe na kakitu fulani ambako katatusukuma kudai upekee. Swali la pili, ni madai ya kujidai kiasi gani kudai kesi yako ni ya nini? Ni ya kipekee.
Kwamba unajidai una upekee, upate treatment ya kipekee. Ni madai ya kujidai kiasi gani kwenda nayo mbele za Mungu? Unadai Mungu akutreat kipekee. Waingereza wanaita arrogant. Wakati Mungu yuko na watu wengi. Swali la tatu, ni ugunduzi gani ulioufanya kugundua kesi yako ni ya kipekee ambayo haiko kwa watu wengine, ambayo inataka kipaumbele? Ugunduzi gani umefanya? Nne, swali la msingi ni nini wewe kinakufanya uamini wewe una kesi ya kipekee? Kwa nini unaamini hivyo? La tano na la mwisho, we ni nani kufikiri kile kinachowapata wengine hakiwezi kukupata wewe? Wewe ni nani? Maswali haya nimeyapata wapi? Sijawahi kufikiria maswali kama haya. Lakini wakati Mungu anazungumza na mimi kuzungumza na wewe, alicompose maswali haya na kuniambia ili uwe wa kipekee lazima kuwe na sababu inayokutenganisha na wengine. Kweli sio kweli? Na sababu alinipa. Kwenye wokovu kuna alama inayokutofautisha wewe na wengine. Kwenye wokovu kuna alama inayokutofautisha wewe na watu wengine. Na alama hiyo ndiyo inayotupa ujasiri jioni hii, mimi na wewe, kwenda mbele za Mungu kwa upekee. Kuna alama. Waliokombolewa na Bwana na waseme, sijasikia. Waliokombolewa na Bwana na waseme, waliokombolewa na Bwana na waseme, Kuna alama inayokutofautisha wewe na watu wengine. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 17. Ni mstari wa pili kutoka mwisho katika sura ile ya Wagalatia. Nataka uione alama inaitwa mark, kwa lugha nyingine inaitwa seal. Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 17. Tangu sasa, tunaweza kusoma wote andiko hilo. Tangu sasa mtu asinitabishe tena tena, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Tena, kwa maana ninachukua mwilini mwangu nini? Chapa zake nani? Yesu. Neno chapa ni alama ambayo haiondoki kwenye mwili wa mtu. Tunayo alama. Waingereza wanatumia neno mark. Zile mark kule kwetu kijijini, ng'ombe za watu unazijua kwa aina ya alama, kwa aina ya mark. Unajua huyu ni ng'ombe wa fulani. Yule ng'ombe hata akichinjwa ngozi yake inakuwa na hiyo alama. Tunajibu maswali matano. Tunayo alama ambayo imewekwa na Mungu Roho Mtakatifu ndani yetu, ambayo haiondoki, ambayo haifutiki. Na tayari umegundua nini kinatufanya sisi kuwa na madai tulionayo leo, kwa sababu tuna alama. Na hatutaki mtu yeyote atutaabishe kwa sababu tuna alama hiyo. Na kama tunayo hiyo alama, yako maelekezo yanatolewa kwa watu wenye hiyo alama, watu wenye hiyo mark. Ezekiel sura ya 9 mstari wa 6.
Ezekiel sura ile ya 9 mstari wa 6. Tumeona tuna alama. Biblia ya Kiswahili inatumia neno tuna chapa, Tunayo chapa. Chapa ndiyo inayotofautisha. Twende tuone watu wenye chapa ni watu wa namna gani? Watu wenye chapa wanapaswa kutendewa namna gani? Mstari wa 6. Waueni kabisa. Mmefika? Mmefika? Waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake. Mmeona maandiko hayo? Lakini msimguse mtu yoyote mwenye hiyo alama. Lakini msimguse mtu yoyote mwenye hiyo nini? Mwenye hiyo alama, mwenye hiyo chapa. Maana yake ni nini? Tofauti ni chapa. Maovu hayatakupata wewe wala hayataikaribia hema yako. Yale yanayowapata watu wengine kama ilivyoandikwa hapo hayatakupata wewe kwa jina la Yesu. Tofauti yake ni nini? Mmoja ana alama, mwingine hana alama. Kuna alama inayokataza uovu kuja juu yako. Tumesoma maandiko pale kwamba uweni kila mtu, lakini mtu mwenye alama mwacheni huyo, acheni hiyo namba. Ibada hii itakuacha wewe uwe na mamlaka dhidi ya changamoto zote zinazokukabili. Utakuwa na mamlaka. Utakuwa na mamlaka. Narudia, utakuwa na mamlaka dhidi ya changamoto zote zinazokukabili kwa jina la Yesu. Wewe utakuwa na mamlaka dhidi yake. Sio vile ulivyo ndiyo itakutengenezea kesho iliyo bora. Narudia maneno haya. Sio vile ulivyo ndiyo itakutengenezea kesho iliyo bora. La hasha. Bali kile unachojifunza ndicho, au kile unachofanya baada ya kujifunza ndicho.
Rudia maneno hayo. Sio vile ulivyo ndiyo itakayokutengenezea kesho iliyo bora, bali kile unachofanya ndicho, au kile unachofanya baada ya kujifunza ndicho. Waliokombolewa na Bwana na waseme, waliokombolewa na Bwana na waseme. Katika Mathayo 11:29, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami mjifunze wapi? Kwangu. Maana mimi ni nani? Ni mpole na nini? Na mnyenyekevu wa nini? Wa moyo. Katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, Biblia inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 na mstari wa 9. Bali ninyi ni mzao mteule. Bali ninyi ni mzao mteule. Kwa nini unahitaji upate kipaumbele? Wewe ni mzao mteule. Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya nani? Watu wa milki ya nani? Watu wa milki ya nani? Mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya nini? Ya ajabu. Watu wa milki yake nani? Mungu. Mzao gani? Special. Natangaza kuanzia sasa, roho ya utukufu inakuja kwenye maisha yako leo. Natangaza roho ya utukufu inakuja kwenye maisha yako leo. Natangaza roho ya utukufu inakuja kwenye maisha yako leo. Inakuja kwenye maisha yako leo. Kutakuwa na utukufu tangu mambo madogo hata mambo makubwa yanayokuzunguka wewe kwa jina la Yesu.
Zaburi 125 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Zaburi 125 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, ambao hautatikisika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa na hata, tangu sasa na hata. Unazungukwa na Bwana namna hiyo, tangu sasa na hata. Mungu milele yuko katikati ya kila hali. Mungu milele yuko katikati ya kila hali. Na kama unamtumaini Bwana, hakuna jambo lolote linaweza kukutikisa. Ni kama mlima Sayuni, hautatikisika. Maandiko yanaeleza tofauti yako wewe na watu wengine wasio na alama. Kwa muda wangu, muda usingenitosha kuendelea mbali. Katika Marko sura ya 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Marko sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Katika maandiko hayo, hiyo ndiyo agency ambayo tunataka kwenda nayo mbele za Mungu dakika chache zijazo. Soma hapo. Akaingia Kapernaum tena, Kapernaum tena. Kapernaum ndio mahali ambapo palikuwa na makao makuu ya huduma ya Yesu Kristo. Na ndio maana unaona sentensi pale, akaingia tena. Alafu hapo ndipo palikuwa nyumbani kwa Yesu Kristo.
Maana unasikia baada ya siku kadha wa kadha ikasikiwa ya kwamba yuko wapi? Yumo nyumbani. Pale ndo nyumbani kwake pale. Ikawaje? Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni. Akawa akisema nao neno lake. Wamejaa mpaka hakuna nafasi mlangoni. Umeona umati wa watu, hakuna pa kupita. Lakini nataka niwaambieni, palipatikana pa kupita na palipitwa na mtu mwenye kesi ya kipekee. Wakaachwa umati wa watu. Yesu akakatisha mazungumzo yake na umati wa watu, akaatendi kesi ya mtu mwenye upekee. Maandiko yanasemaje? Wale mabwana walipojaribu kupita hawakuweza kwa sababu ya wingi wa watu. Lakini wale mabwana kwa sababu kesi yao ilikuwa ya kipekee, walipita, walifika kwa Yesu, walihudumiwa na wakaondoka, wakawaacha wale watu wanaendelea na Yesu wao. Wao walifika, wakahudumiwa, wakaondoka, wakaachana na Yesu. Maandiko yanaeleza wakaja watu wakimleta mtu mwenye kupooza. Kesi yake umeiona? Wale wote walikuwa wazima wale, ndio maana wanaweza kusikia story na wakaondoka nyumbani. Lakini hapo walikuja watu wanne, wanamleta mtu mwenye nini? Mwenye kupooza. Anachukuliwa na watu wanne. Maandiko yanasemaje? Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya nini? Ya mkutano, kesi ya kipekee, wakatoboa dari. Wakatoboa dari. Jamaa wakaenda wakaona kwa umati huu hapa, baba, hatuwezi kupita hapa, maelfu ya watu, ila sisi tunataka kufika kwa Yesu. Sisi Yesu mwenyewe hatutaki kukaa naye sana. Sisi tunataka tufike kwa sababu ya upekee, atatue jambo letu. Sisi tumwache Yesu aendelee na watu wake. Mtu mmoja sijui alikuwa fundi kati ya wale wanne, akaangalia akasema, ile engo kwa huku nje inaweza kuwa wapi? Wamempaki kwanza mtu alopooza, wamempaki mahali. Wanatafakari namna ya kumfikia Yesu ili Yesu awahatendi kwa namna ya kipekee. Aache alichokuwa anafanya Yesu, afanye wanachotaka afanye, alafu baadaye aendelee na alichokuwa anafanya. Nataka nikwambie leo tuko kama wale jamaa wanne. Umeelewa bwana? Leo tuko kama wale jamaa wanne. Tumefika pale tumekuta watu wamejaa, tunacheki kwanza. Yesu yuko engo gani bwana? Na fundi mwenyewe sasa safari hii ni mimi hapo. Ndio naangalia engo ya kutoboa bati. Tunatoboa bati la Yesu.
Nakwambia leo tutatoboa bati la Yesu. Leo tutatoboa bati la Yesu. Alafu unaelewa tukitoboa, na uzuri Yesu hatukatazi, kwa sababu mioyo yetu imewaka. Tumechoka na yale yanayotusumbua, tumechoka na yale tunayoyapitia, tumechoka na hali zinazotuandama, tumechoka na madhira mbalimbali. Leo liwalo na liwe, bati litang'oka na tatua pale pale. Mwanaume akamwambia tung'oe bati, leta nyundo. Sijui unaelewa. Unakaa unafundisha watu, unasikia mtu kwa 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 kwa, mmoja huo msumari mmoja huo, kwa kwa kwa, wa pili huo, alafu jamaa anavuta bati, wa, utaendelea kuongea. Ilibidi Yesu astop, aangalie wasije wanafungua huko wanataka kufanya nini, wasije kuwa wananitupia jiwe. Alafu kwanza nani yule? Yesu alipoinua macho hivi akamkuta jamaa mmoja anang'oa bati na amenuna vibaya mno, anataka kumfikia Yesu. Yesu hakukataza. Yesu hata tukataza leo kwa kumwendea kwa namna ya kipekee, hawezi kutukataza. Anajua sisi tunamtumaini yeye, na bila yeye sisi hatuwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo lazima aje yeye, lazima atuhudumie yeye, lazima atutendee yeye, lazima atuponye yeye. Hatuhitaji kitu kingine, tunamtaka yeye. Yesu anaangalia hivi, anamwona jamaa amenuna, anang'oa bati la kwanza. Yesu akakaa kimya. Na wale walikuwa wanasikiliza na wenyewe wakawa wanaangalia juu ya bati. Ah, nani tena huyo? Nani huyo? Maana ibada tena imesimama hapo. Lakini yule aliyepoza wamempaki mahali. Wanatia kwanza ufundi kwenye nyumba ya Yesu. Ile nyumba Yesu alinunua ile. Katika historia Yesu Kristo alinunua hiyo nyumba kutokana na wale mamajusi wa mashariki waliokuja kumletea uvumba na manemane na nini. Mnakumbuka habari hizo? Ilikuwa ni hela nyingi sana. Watu wa historia katika kozi inaitwa kozi ya Kristo wanaeleza ilikuwa ni hela nyingi alinunua nyumba ile. Na ndio maana wanapong'oa hakuleta usumbufu wote. Ng'oa nyumba yangu ile. Ndio maana mchungaji lazima uwe na nyumba yako, kwa sababu nyumba ya kupanga watasema hatutaki maombi hapa, hatutaki neno hapa. Ukiwa na nyumba yako unaamsha tu, mtu atapiga kelele kutoka wapi? Tuko home, home ndo hapa. Muona bwana? Na mtu achagui jirani, Mungu ndo anakupangia jirani, jirani ndo pastor tena. Kwa hiyo unanuna, unasikia fire. Umesikia bwana? Sasa unapata picha wale majirani wa Yesu kwenye ile house, ile neighborhood, wanasema kulikoni, kwanza watu wamejaa kila mahali hapa, hata kupita ni shida. Kwanza wako hadi nje, ndio jirani yenu tena huyo. Mwanaume akang'oa mabati sijui ni mangapi, sijui ni matatu, kwa sababu kumweka mtu aliyopooza huwezi kutoa bati moja ukamtia na godoro lake. Na ukumbuke ni watu wanne wamembeba mzega mzega, wawili mbele wawili nyuma. Sasa pata picha juu ya nyumba ya Yesu, walipandaje? Hakuna anayejua. Lakini kilichowafanya wapande ndio kilichowafanya wambebe, kilichowafanya wabomoe bati ndio kilichomfanya watafute Yesu. Si kama unaelewa. Kuna kitu ndani yao kilikuwa kinawasukuma, sisi lazima tufike pale na tupate huduma ya kipekee, alafu tukishahudumiwa ndio watu wengine waendelee. Ibada hii itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Ibada hii itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Utapata neema kwa jina la Yesu. Utapakwa mafuta ya utukufu kwa jina la Yesu. Utapata huduma kwanza, wengine watakuja baadaye. Sema amina. Wakamshusha. Maelfu ya watu pale wamekaa kimya, wanaangalia kinachoendelea. Wakamshusha na godoro lake. Yesu anaangalia hivi, anaona godoro. Yaani hilo godoro sijui walilifungaje bwana. Unaelewa godoro? Alafu limebeba mtu aliyepooza.
Pata picha, jaribu kufikiria. Alafu wanamshusha kutoka juu ya nyumba hadi chini na godoro. Walilifungaje? Si unajua godoro wewe? Godoro kama hujalifunga vizuri linafanyaje? Linaachia, linafiatuka. Lakini wale walikuwa na sense of urgency. Yaani hata walipolifunga lile godoro lenyewe walihakikisha tunakufunga hautafyatuka, umwangushe mgonjwa. Yaani godoro mwenyewe alifungwa na wanaume. Akasema kwa kweli safari hii mgonjwa wenu huyu mimi nampeleka. Na ndio maana hata Yesu baada ya mgonjwa kupona alimwambia godoro, godoro sasa ni zamu yako, panda juu ya mgongo wake. Bwana we, beba godoro muondoke. Yaani ilikuwa ni zamu ya godoro na lenye kuenjoy kwa sababu lilipata changamoto. Sijui kama unanielewa. Kuna kitu Mungu atatufanyia hapa. Yale mambo ambayo tulikuwa tunayategemea Mungu atayageuza kwa jina la Yesu Kristo. Badala ya kuyategemea atakuwa anatutegemea sisi. Watategemea uwepo wako kufika mahali, watategemea baraka zako kuvuka mahali, watategemea furaha yako na neema yako kuvuka mahali, watategemea kibali chako kutokea upande mahali, watategemea pesa yako kujenga kitu mahali, watategemea utulivu wako kuvuka mahali. Oh, waliokombolewa na Bwana na waseme. Sijasikia waliokombolewa na Bwana na waseme. Waliokombolewa na Bwana na waseme, kesi yangu ni ya kipekee. Hatutaondoka hadi tumepata majawabu. Na utapata majawabu yako leo. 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 Nasema utapata majawabu yako leo. Yale yaliyowakwamisha watu wote wanaokuhusu hayatakukwamisha wewe. Narudia tena, yale yaliyowakwamisha watu wote wanaokuhusu hayatakukwamisha wewe. Hautakwamishwa wewe. Yale yote yaliyowashinda unaowajua wanaokuhusu ndugu zako hayatakushinda wewe. Nasema hayatakushinda wewe. Utakuwa wa kwanza kushinda hayo. Utakuwa wa kwanza kuvuka hapo. Utakuwa wa kwanza kufanya hayo. Utakuwa wa kwanza kupata hayo. Utakuwa wa kwanza kumiliki hayo. Utakuwa wa kwanza kutumia hayo. Utakuwa wa kwanza kuishi pale. Utakuwa wa kwanza kuvaa hayo. Nasema yale yaliyowashinda wa ndugu zako hayatakushinda wewe. Yale yaliyowapata ndugu zako hayatakupata wewe. Yale waliopitia ndugu zako hautapitia wewe. Nasema hautapitia wewe. Nasema hautapitia wewe. Nasema hautapitia wewe. Nasema hautapitia wewe. Yale ambayo wamepitia marafiki zako hautapitia wewe. Wewe kesi yako ni ya kipekee. Wewe namna yako ni ya kipekee. Wewe treatment yako ni ya kipekee. Waliokombolewa na Bwana na waseme. Waliokombolewa na Bwana na waseme.